Nikajaribu kupiga nduru tena, akanipiga chuma kwa kichwa, nikazuia na mkono. Akanipiga tena, nikazuia na mkono, akavunja mkono. Sasa kuzirai nikaanguka chini. Walikuwa wawili, walinivuta mmoja mkono na mwingine mguu, wakanirusha hapo bedroom ndani, wakaniambia ingia mlale hapo ndani. Sasa kuingia ndani, nilipata bwanangu analala chini, lakini hakuniongelesha.
Hata mimi nilishangaa sana, hata mimi sijui mimi naweza kufanya nini. Mimi niko na shida mingi mingi, kama ni mtoto ndio tunaangalia na tunakaa na yeye, tunalinda hii kijiji na yeye. Sasa mimi nabaki peke yangu.
Pia tunauliza serikali yetu, viongozi wetu, pia waingililie hii jambo, sababu si mara ya kwanza. Tumekuwa tukisikia hii maneno ya leo huyu amefahamiwa, baada ya miezi ingine 3 unasikia mwingine amefahamiwa, na watu wenyewe tukiangalia ni wale wale tu, sababu unasikia alikuwa na mavazi ya polisi. Tunashindwa ni polisi wenyewe ama ni majambazi wamekuwa katikati yetu.